Liz Truss ambaye amekuwa ofisini kwa wiki 6 pekee ametangaza kujiuzulu kwake kama waziri mkuu wa Uingereza. Katika hotuba yake ya kujiuzulu siku Alhamisi hii leo mbele ya ofisi yake, Truss amekiri kuwa asingeweza kutimiza ahadi alizotoa alipokuwa akiwania wadhifa wake wa kuwa kiongozi mkuu wa chama cha Conservative kumwezesha kuwa waziri mkuu. Kujiuzulu kwake kumetokana na mpango wake wa kiuchumi uliosababisha mtikisiko wa masoko na kukigawa chama chake wiki 6 tu tangu alipochukua wadhifa huo. Mapema siku ya Alhamis, waziri mwingine katika baraza lake aliwasilisha barua ya kutokuwa na imani na serikali ya Liz Truss. Siku ya Jumatano jioni, waziri wa mambo ya ndani aliyejiuzulu Suella Braverman alikuwa ni waziri wa pili kuondoka katika baraza la mawaziri la waziri mkuu Liz Truss. Awali Truss aliomba radhi kwa mpango wake uliozusha mtikisiko, lakini alisema kuwa katu hatong'atuka. Waziri mkuu mpya anatarajiwa kuteuliwa katika wiki ijayo. Hata hivyo, kiongozi wa upinzani Keir Starmer ametaka uchaguzi mkuu ufanywe. Truss alichukua wadhifa huo mara baada ya Boris Johnson ambaye pia alilazimika kujiuzulu.